Zamen, mimi naitwa Fadhili Komba, naweza kaniita pia Fadri, itakuwa poa sana. Hii ni Uhondo TV, mchongo wa maana. Subscribe katika YouTube channel yetu ya Uhondo TV ili uwe mtu wa kwanza kupata update zote ambazo sisi tunakuwa tunakusogezea, ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zote ambazo sisi tunakusogezea. Leo tupo Maisha Club, tunakuja kuzungumza na warembo ambao kesho ni uzinduzi. Kauli mbiu inasema kwamba urembo ni heshima, na warembo leo wanakuja kuzungumza. Kesho pia ndo siku yenyewe ambapo walimbwende wote wanapanda stage na stage tayari imeshakamilika. Twende tukatazame ni kitu gani ambacho warembo waenda kukizungumzia.
Jamani, tunaeleza kueleza
Katika Tanzania.
Nini haswa?
mimi niogelee
Hakika
Kama
kama hapa tulipo tuna fursa ya kufanya haya kwa sababu ni ndoto zetu.
kwa hakika niogope. Kama unaogopa kabisa kuingia
nini hasa ilikuwa chachu ya wewe kuingia katika hii nchi?
taarifa ikiingia manake wewe huyu mtu hapa ndani ni yule yule yeye
Kwa sababu ni ndoto yangu na napenda kutoka moyoni mwangu na nina malengo na hiki ninachokifanya. Naamini kitanisaidia baadaye kufanya mambo mengi zaidi.
mpira itakuwa ni kwamba kuna vitu vingi
Chachu hasa ilikuwa nini? Unapenda?
Yeah.
Kuna watu wakaja Job Lamsia alisema kwamba mabadiliko yanakuja tuchangie katika kabla sijaja katika ule mjadala wetu mrefu Bwana Mwegelo, wewe ulikuwa
Okay. Endapo utakuja ukashinda, ni kitu gani ambacho utaifanyia jamii, kwamba jamii watakumbuka kwamba kulikuwa kuna mtu fulani alifanya kitu fulani. Nini ambacho
Kitu ambacho nitakifanya zaidi ni kwa ajili ya wasichana wenzangu na watu wengine, kuwafanya waamini kwamba wanaweza wakafanya kila kitu wanachoweza kufanya, hususan kutimiza ndoto zao na malengo yao, na pia kuwainua wenzangu pia, kwa sababu naamini watakuwa kama nilivyo mimi sasa hivi na watakuwa juu zaidi kwa kupitia ushauri wangu na baadhi ya kuwasaidia.
unasema kwamba Mwembo alionekana hapa matatizo ya Yanga kwa sababu ya uwezo mkubwa wa yeye kucheza kama kiungo kuliko kucheza Sasa mlikuwa pia mkizungumza kwamba mchezo ambao Diamond pia tunaangalia kama watu wamekuwa kwenye mgogoro mmoja, lakini sasa utaona uwezekano bado mpira ukiwa pale unaweza ukaleta sehemu nyingine ambayo anakwenda kuzuia vitu mbalimbali kwenda kupiga kile kitu lakini kitu.
Okay. Umejipanga vipi kutangaza fursa ambazo zipo Dodoma kupitia urembo wako?
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba bado kuna makosa ya moja kwa moja
Nimejipanga kwa namna nyingi.
ya safu ya ulinzi, sio mtu mmoja mmoja.
Nimejipanga kuandaa semina mbalimbali, hususani katika mashuleni, our upcoming ones, waamini urembo ni heshima, urembo ni utunzo na vitu vingi vingi.
Ingekuwa ni mtu mmoja mmoja ungeona kwamba kuna lakini unaona kabisa kwamba safu nzima lakini pia yeye kama alivyozungumza yeye, tulianza kumzungumzia yeye pia kwamba ilikuwaje akafikiria kwamba alikuwa badala ya kuhakikisha kudhihirisha kwamba alikuwa akaombea ule mpira eneo, alafu baadaye ndio ameuza mwamuzi kwamba mwamuzi vipi, mbona ilikuwa kama offside na wewe
Changamoto gani ambayo ushakutana nayo na bonge moja la ugumu ambao kidogo nusu ikushushe katika tasnia yako?
Well, sometimes kutokujiamini nako ni changamoto.
ndio umeanza kumwambia. Kwa hiyo licha kwamba kuzunguka uwanja na bahati mbaya pia akatoka mpira, na mimi alienda kufanya vizuri, amefanya mchezo mzuri, kitu ambacho Douglas Lamsia
Kujiamini ni kitu kikubwa na ukikipata asilimia zote unaweza ukafanya kitu chochote kile.
Okay.
Kwa hiyo ukikosa kujiamini hata kidogo tu ni changamoto.
kwa maana ya Tanzania kwa vifaa, lakini kingine kingepita kwa macho yake kwamba au kumzungumzia kwamba ilikuwaje akaanza kuulizia kwamba ni offside badala ya kuanza kucheza tena mpira na kuanza kufikiria kucheza mwamuzi.
Unaweza ukaamini wow, she's more than me, kwa hiyo anaweza akanizidi kwa namna fulani. Hapo unaweza ukashuka. You must believe in yourself that you can do the best of what you can do.
Kwa hiyo maamuzi ya mpaka sasa hivi
Yeah.
Kuna sifa moja ambayo inasifika sana au yanasemwa kwamba wale wanaoshiriki Miss wengi wao yule ambaye anashinda lazima pia kuna timu moja kati yao.
hakuna kwamba na wachezaji wamezungumza kwa maana ya safu ya ulinzi kusema kwamba hii kosa linakuwa hapana, ila unaangalia unamkosa kidogo inaonekana kama Sehemu ambayo kabla ya kwa mabadiliko yote, mabadiliko
No, that's not true. Yani it's not true kwa sababu vigezo. Vigezo. Sio kila mtu anayeshinda anakuwa na mahusiano fulani na majaji, hapana.
kwa zoezi hili ambalo lenyewe ni
As long as nina vigezo, as long as nimekizi vigezo ambavyo majaji wanavihitaji, well, I deserve it.
ilikuwa ni Miss USC inakuja sasa
Yeah. Lakini that's how it is.
Ushawahi kusikia?
Yeah, I heard about it lakini siamini.
Uliposikia ulijisikiaje wewe kama wewe?
Yes. Nilijisikiaje? Nilijisikia vibaya kwa sababu hata watu wengi wakisikia hivyo, nikiwaambia napenda kuwa miss, wanasema lakini mamisi wengi they are not behaving good kwa sababu hii na hii na hii, lakini I don't believe it kwa sababu naamini I respect myself and I'm not like that.
Tukio ambalo mwamuzi Juma ameamua kutoa yellow, lakini ukiangalia kuzuia nafasi ya kwenda kufunga mwananchi wa matatizo manake matendo uliyoyafanya kunufaisha na kumwongezea huyu
Kama ilipangwa niwe nitakuwa basi.
Kabisa.
Yes.
Okay.
namba 12. Kwa mujibu wa nani ilikuwa inatakiwa
Tutarajie nini sasa?
Tarajieni mambo mengi mazuri kutoka kwetu.
Role model wako ni nani?
Role model wangu mimi
Wa serikali. Asante kabisa, na bila shaka
Flaviana Matata,
Kwa nini yeye?
tumeweza kuangalia kwa ambalo yamejitokeza katika dakika 5 dakika kwanza ya uchambuzi kutoka kwa wachambuzi wetu.
kwa sababu yeye anani inspire sana kuanzia alivyoanza. Alianza akiwa hakuwa anajua kitu kama mimi, na amefanya vitu vingi sana vikubwa kwa watoto wa kike na watu mbalimbali.
Lakini sasa tunapata dakika 5 kutoka Je, kuna lolote Tukutane hapa baada ya dakika hizi.
Napenda kazi yake, I love how she is. I love everything about her.
Okay. La mwisho, endapo upo katika stage unatembea
Tukaribisha tena kwenye kipindi hiki cha pili, na kama ambavyo unaweza kuona wachezaji wa Yanga wanaelekea kiwanjani,
na ile mitindo yenu, ikafika wakati upo katikati ya tukio
Yes.
Mpaka mchezo wa ni mambo
ghafla viatu vikacheza kidogo kikabeni,
Kabisa.
yatakuwa
ukaanguka, utafanyaje kuanguka kwa time hiyo?
Well, kwa time hiyo nitanyanyuka.
moja kwa moja kwenye dakika kwanza kwa uwanja huu
Nitanyanyuka. In case kama siku kweli niko uncomfortable kwenye kiatu changu, I'll have to take it off. Nitavivua viatu vyangu and I'll do the catwalk as normal without shoes. Yeah, lakini if I'm okay, sijaumia, I will go on. Yes, that's what we call confidence. You must have confidence. That's how it is.
Finally, una nini la kuambia sasa mashabiki zako ambao wanakutazama, marafiki zako?
Well, napenda kuambia kwamba nawapenda sana, naomba tusupport kwa namna moja au nyingine kwa sababu this is our dream.
And the purpose of Fadri sio kwa ajili yetu sisi, lakini ni kwa wao pia kwa namna moja au nyingine kusaidiana katika vitu mbalimbali na pia watuheshimu.
Heshima
Ha? Yes, sio asilimia zote, kuna asilimia kubwa watu
hawaheshimu
hawaheshimu this profession.
Kwa nini hasa?
Kwa sababu ya mtazamo, kama ulivyosema mara ya kwanza kwamba wengi wanaona kama vile beauty is like prostitute, yani kama vile prostitute, lakini it's not like that. Uzuri ni heshima.